On this earth may fail, but the help of God cannot fail. My God shall supply all your needs, all your needs according to his riches. Our God is richer than the richest, is greater than the greatest, is powerful than the most powerful. So when he helps you, he helps you according to his capacity. There is nobody that is too hopeless that God cannot help. God's help is the only help that you can count on in times of great need or great trouble. In the book of Psalm 46, verses 1, is a very present help in time of trouble. Yaani yeye ni msaada upatikanao hata wakati wa matatizo. Number two, the help of God is a cure for the fear of evil or the fear of the enemy. Daudi anasema, I will not fear any man, for what can a man do to me? Sitamuogopa mwanadamu yeyote, maana mwanadamu aweza kunifanya nini? So when God is helping you, there is nothing you should fear or you can fear, because he will help you according to his capacity to protect. The help of God is a shield from the heart of the enemy. Msaada wa Mungu ni ngao yako kutokana na madhara na mapigo ya adui. So when the enemy is determined to attack you or to hurt you, the Lord will help you. And when God begins to help you, it doesn't matter who is against you, who has prepared to hurt your life. God will always shield you. Yani yeye anasema, anamwambia Abraham, anamwambia, I am thy reward and your exceeding greatness. Anamwambia kwamba he is his shield. Yani yeye ni ngao yake. Wanayekurushia mishale kutoka mbali, Bwana Mungu akulinde. Siku ya jana tumeona testimony ya yule msichana ambaye msichana huyu kwao walikuwa wanazika watu mwaka baada ya mwaka kwa miaka 4. Lakini baada ya kuwa katika madhabahu haya kwa miaka 3 hawakuzika mtu. Wakati mmoja ameenda nyumbani, na akiwa kule nyumbani akaota ndoto, anaona pamechimbwa shimo kubwa na ako upande ule. Akaona katika ndoto hiyo hiyo tu, akaona na mimi niko upande huu mwingine, nikamshika nikamvusha ile shimo. Na kulikuweko na dada yake ambao alikuwa amemleta hapa kwa madhabahu. Dada yake alikuwa karibu anakufa, lakini kwa sababu ya msaada wa Mungu, Mungu alifunika makaburi katika ile boma. Mungu afunike kila kaburi inayekutafuta. Kila kaburi ya kumeza vitu vyako Bwana aifunike kwa jina la Yesu. Kila kaburi ya kumeza nyumba yako Mungu aifunike usiku wa leo. Sema kaburi waliochimba lifunikwe, na kabla halijafunikwa wenye kuchimba waingie ndani. Afunjaye huwa nyoka atamuuma, na achimbaye shimo ataingia mwenyewe. Na kuombea kabla Mungu hajafunika hiyo shimo, wale wenye kuchimba hiyo shimo waingie ndani. Sema amen. Sema kaburi walionichimbia waingie ndani na mimi nitoke kwa hiyo kaburi yao kwa jina la Yesu Kristo. So number 4, the help of God is a key to victory in battle. Yaani msaada wa Mungu ndiyo siri ya ushindi katika kila vita.
You see, the plan of God is, hata kama tutaingia katika vita, Mungu atupatie msaada tushinde. Biblia inasema sisi ni zaidi ya washindi ndani ya Kristo. So inawezekana kuna vita inapiganwa, lakini kwetu sisi Mungu ameshatutangaza washindi kabla hatujaanza vita. Mungu akikusaidia kwenye hiyo vita utakuwa mtazamaji tu. Yaani wewe utatazama uone vile Mungu anawapiga. Biblia inasema ya kwamba mwana wa uovu atakutesa. Mwana wa uovu atakutesa. Na Mungu atawapiga maadui zako mbele ya uso wako. Psalm 89 verses 20. I have found David my servant, with my holy oil have I anointed him. With whom my hand shall be established. Mine arm also shall strengthen him. The enemy shall not exact upon him, nor the son of wickedness afflict him. And I will beat down his foes before his face, and plague them that hate him. Wewe ndio Daudi katika nyumba yenu. Wewe ndio Daudi katika maisha yako. Wewe ndio Daudi katika nyumba yako. Kwa hivyo, kwa sababu mafuta yako juu yake na mkono wa Bwana utakuwa juu ya yule Daudi, kutaendaje? Mstari wa 22 anasema the enemy shall not exact upon him. Yani adui hatamuonea. Adui yako hatakuonea. Adui yako ni nani? Adui yako ni yule ambao ako kinyume chako. Adui yako ni yule ambao anapanga vile atakuumiza. Adui yako ni yule ambao ameamua kupambana na wewe kupa kufona mpaka aone amekuweka mahali anakutakia. So adui zako ni wale ambao hawataki kuona maendeleo yoyote, hawataki kuona ukiwa na afya nzuri. Yaani kila popote pale unaingia ni kama kuna spark, kuna kitu katika maisha yako huwa kinavuta mateso, kinavuta watesi, kinavuta watu wenye kukuonea. Na kuna watu ambao hawawezi kutajwa na mtu kitu kizuri isipokuwa wakati wa kuzikwa. Yaani hata wale watu ulisaidia na wale watu wangekutaja mambo mazuri, wanangojea mpaka ukufe, lakini ukiwa hai hawawezi kukutaja kitu kizuri. Ushaona hata mtu ambaye amekosa pesa ya kwenda hospitali, lakini watu wa kijiji huyo mtu anapokufa wanakuja wanakusanyika, wanamiminia sifa, wanasema vile alikuwa wa maana, vile amewasaidia. Lakini huyo mtu alipokuwa hai, hata mtu akuja kumwangalia tu peke yake hakupata. Ninakuombea utapata msaada wakati uko hai. Nasema utatajwa vizuri wakati uko hai. Sema nitatajwa vizuri nikiwa hai. Mungu anakusaidia, anakomesha maadui zako, anaponda maadui zako, anawanyamazisha maadui zako. Mstari wa 23, bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia, wanaomchukia. Mungu anasema hautangojeka ugonjwa yeyote ya Misri, bali magonjwa yako yote nitayatoa kwako, nitayaweka kwa wale wanayekuchukia. Nataka pawe na transfer ya magonjwa yako, udhaifu wako, mateso yako yaende kwa yule anayekuonea na anayekuchukia. Sema amen. Nasema Bwana akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Second Chronicles chapter 14 verses 11. And Asa cried unto the Lord his God, and he said, Lord, it is nothing with thee to help, whether with many or with them that have no power. Help us, O Lord our God, For we rest on thee, and in thy name we go against this multitude. O Lord, thou art our God. Let not men prevail against thee. Yaani usiache hawa maadui zetu watutawale, usiache watushinde. Na hiyo ndio maombi yale na kuombea ya kwamba mwaka huu wale ambao hawajaona maendeleo katika nyumba yenu watayaona katika jina la Yesu. Asa alimulilia Mungu na akasema, Bwana Mungu, ni kitu rahisi kuwasaidia watu wako, usiache maadui zetu watutawale. Ninakuombea wasiwatawale. Ninasema wasiwatawale. Huyo ango mchawi asiwatawale. Huyo andi mchawi asiwatawale. Huyo jirani mchawi asiwatawale. Hata rafiki yako ambaye ni mchawi usiyemjua asikutawale. Sema, ewe Bwana, ni jambo rahisi kusaidia watu wako. Naomba unisaidie adui zangu wasinishinde. Kama unaamini sema amen. So anasema hawa ni wanadamu ambao wamekuja kinyume chetu, na sisi tuko na wewe, mwanadamu asikushinde. Sema amen. Huyo mchawi hata kushinda, huyo mrogi hata kushinda, huyo mganga hata kushinda, huyo mtu ako na majini hata kushinda. Mahali pa kazi, mahali pa biashara, katika nyumba yako, huyo mchawi hata kushinda. Who is that man that needs the help of God? Number one, those who have been in one spot for a long time. Yaani yule mtu ambaye amekuwa kiwango kimoja kwa miaka nyingi. Unamwambia Mungu ya kwamba, oh Lord, the one that is able to promote, promote me. Sema amen. John chapter 5. Kuna jamaa mmoja ambao alikuwa kwa hali moja, anangojea breakthrough yake kwa miaka 38. Jamaa huyu Biblia inasema alikuwa ni mgonjwa, na ule ugonjwa alikuwa ameenda kungojea kupata msaada wa uponyaji, breakthrough ya uponyaji for 38 good years. And Biblia inasema mwaka baada ya mwaka malaika anapotipua yale maji, jamaa anapojiandaa kuja, mwingine ananyakua baraka yake. Yesu alimpata katika hali hiyo. Yesu akamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Akasema, sina mtu. Do you know, wakati wote ambapo Mungu anataka kukusaidia, ukutumia mtu. Anytime that God wants to bail you out of a situation ambayo imekukwamisha, Mungu kutumia mwanadamu. Wanadamu wengine watakuja kama malaika, wengine watakuja tu kama wanadamu, but some of them will come like an angel of God. Na ndio Biblia inasema msiache kuwakaribisha wageni, maana wengine walikaribisha malaika hawakujua. Abrahamu ameona wanaume watatu, na wakati ule Abrahamu alikuwa amekaa apatangi mtoto, mwaka nenda mwaka rudi, mzee ako 75 years na bado hajapata mtoto. Akaona wanaume watatu, kumbe walikuwa ni malaika wa Mungu. Ninakuombea usiku wa leo, hata kama malaika wa Bwana watakuja kama watu, hao ni wanadamu Mungu atatuma, Mungu akutumie msaada. So when you have been in one spot for a long time, yani umekuwa katika hali moja mwaka nenda mwaka rudi, na inakaa is like a lifetime imprisonment. Mungu akusaidie. Number two, those who feel helpless in a certain area. You call for help and nobody can help. Our God is our very present help in the time of need. Wakati ambapo hauna matumaini, ni kama uko ndani ya jela Ni kama uko ndani ya shimo, hali ile ambayo umekuweko ndani au utoki. Umejaribu kutoka, umeita watu, umejaribu kuita watu wakusaidie. Yaani unakaa kama mtu mwenye amebebwa na maji. Unakaa is like you are like a drowning man. Mtu ambao amebebwa na maji anakunywa maji. Unajua mimi nilifunzwa kuswim na babu yangu. Na siku moja babu yangu akawa hakuwa anaenda kwa mto. Na nikasema sasa ni mimi na maji, nafikiri nimeiva. Nikaenda, unajua Allah, huko kwetu tulikuwa kuna vile ulikuwa unatolea nguo mbali, alafu unakuja mbio ukiwa vile ulizaliwa, alafu unakanyanga mawe na unapiga soma kadhaa, unaingia ndani ya maji chupu. Sasa nikakuja hivyo na hakuna mtu mwingine, ni mimi na maji. Nikazama chupu. Sasa sikujua kama maji ni ngumu wakati ambapo hujui kuswim na hauna mtu wa kukusaidia. Unajua tukianza kuzama, babu alikuwa anatusaidia. Na tulikuwa tunaona akiogelea naogelea na urahisi, ukianza kuzama anakuchukua, kumbe hatujui kama hii maji ina wenyewe ndani. Sasa wakati ambapo nimeanza, ninazama, ninaingia ndani kama mawe, ninainuka tu, ninajiinua juu, ninapiga nduru na sijui kuenda mbele. Sasa jamaa mmoja alikuwa anaelewa mambo ya kuswim. Akaona nimeinuka, nimefanya hivi na nimekunywa maji saa hiyo. Unajua huwezi kupumua. Unajaribu kupumua na maji ndo. Sasa unaingia kama mawe, unainuka, unapiga tu. I became very helpless. So wakati ambapo nimeruka namna hiyo, jirani moja akasikia nimepiga nduru, akaangalia akaona niko huko ndani. Akaingia ndani, akanirescue. Praise the Lord. Praise the Lord. That is exactly what God will do with your life. In the any area of your life where you feel you are helpless and nobody can help, Mungu aingie huko na akushike akuinue. Number 3, when others take your opportunities as you watch. Na ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako na atakuliwa na usioje hata kitu. Ninakuombea katika jina la, in case wewe ni mtu umekuwa ukipitisha watu ama ukisaidia watu, wakikanyanga juu wanakupiga teke, kama wanakupiga teke, usiku wa leo Bwana akupatie nafasi yako ya kufaulu. Huyu jamaa, Biblia inasema malaika anapotipua maji, wakati anakuja mwingine anaingia mbele yake. Yaani ilikuwa ni nafasi yake. Ameona kila kitu na amejiandaa na anakuja, lakini mwingine anaingia. Sijui umepoteza nafasi wapi, lakini usiku wa leo kwa msaada wa Bwana Mungu anaweza akakusaidia hata kile ulichopoteza Mungu akakichukua akakupatia. Genesis chapter 40 verses 14 and 15 nasema, but think on me when it shall be well with thee, and shew kindness, I pray thee, unto me, and make mention of me unto Pharaoh, and bring me out of this house. For indeed I was stolen away out of the land of Hebrews, and here also have I done nothing that they should put me into the dungeon. Joseph amemsaidia huyu mtu atoke katika gereza, na akamwambia, na utakapotoka na Farao amekukumbuka, unitaje mema na unitoe kwa hii shida, unitaje na unitoe katika gereza. Unajua kuna watu wako hapa, imagine you need an emergency hand of God. Yaani unataka mkono wa Mungu emergency ili utoke level fulani uende level ingine. Kuna watu wako hapa, wale watu umesaidia wangalikukumbuka tu, Mungu akaliwanguza tu wakukumbuke, mambo yako yatakuwa tofauti. Kuna watu wako hapa, wale watu wamepanda mgongo yako, wakaitumia kama ngazi, wakaenda kiwango kingine. Wangalikukumbuka tu watu wanne, wangalikukumbuka tu watu watano, life yako ingechange. Lakini walipopanda walikurusha na wakakusahau. Siku ya leo wasilale wakukumbuke. Nasema siku ya leo wasilale wakukumbuke. Mungu mwenye alifanya mfalme asilale kwa sababu ya promotion ya Mordekai, nasema usiku wa leo Bwana awakumbushe jina lako. Nasema Mungu awaoteshe. Sema amen. Sema amen. Lakini kitu shida, kuna, unajua usifikiri wewe ndio unasahaulikanga. Joseph ametoa huyo mtu kwa nguri akamuingiza mahali pakubwa, lakini alipoingia kule, Genesis 40 verse 23, yet did not the chief butler remember Joseph, but forgot him. Chapter 41 verses 1. And it came to pass at the end of 2 full years that Pharaoh dreamed, and behold, he stood by the river. Sasa unaona wakati ambapo jamaa amesahaulika, jamaa amekaa miaka 2 akiwa Job. Joseph mwenye alimtoa kwa gereza ako ndani ya gereza. Lakini Biblia inasema baada ya miaka 2 Farao akaota ndoto. Sema amen. Na wakati ambapo aliota ile ndoto ndipo kulotokea mtu. Kwa maana watu wote wameshindwa kuinterpret, pakatokea mtu akasema uishi milele, kuna mtu fulani ambao alinitafsiria ndoto na yuko gerezani. Huyo peke yake anaweza akakusaidia. Sema amen. Kuna mtu Mungu atamuotesha akumbuke jina lako. Chapter 41 verse 14 nasema, then Pharaoh sent and called Joseph, and they brought him hastily out of the dungeon, and he shaved himself and changed his raiment and came in unto Pharaoh. Verses 16. And Joseph answered Pharaoh, saying, it is not in me. God shall give Pharaoh an answer of peace. Sema amen. Joseph pia siri yake ni kwa sababu alipata msaada wa Bwana. Ndio anasema hii kitu haiko ndani yangu, lakini Mungu atampatia Farao tafsiri ya amani. Sema amen. Nasema Mungu akukumbuke. The Lord help you. I say the Lord help you. Sema, oh Lord, remember me. Oh Lord, touch men to remember me in the name of Jesus. Oh Lord, take away every mockery that seems to be a lifetime issue in the name of Jesus. Hebu weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu, usiku wa leo ni usiku wa msaada kutoka kwako, na usiku wa leo ninaomba ondoa roho ya kudharauliwa, roho ya kuonewa, every mockery, take it out of my life. Help me, oh God. Help me, oh God, where I have been mocked, turn my mockery into miracle in the name of Jesus. Turn every mockery into a miracle in the name of Jesus. Turn every mockery into a miracle. Turn every mockery in my father's house into a miracle in the name of Jesus. Turn every mockery in my family into miracles in the name of Jesus. By your mighty hand, fight my battles. Fight my battles in the name of the Lord. Let no man overcome me.